Mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari Boss Lady. Naona bwana hapa kuna ujumbe hapa wameweza kukerwa sana Team Zari baada ya kuona kwamba timu Hamisa bwana wanatumia sana ile tape ya wanaita ni sex tape ya Zari Boss Lady, ambayo kiukweli kila Zari Boss Lady akifanya hivi na hivi basi waga ni wanaizungumzia sana. Zari Boss Lady bwana anaonekana design kama anafanya vitu ambavyo sivyo na mtu anachukua video, au sio? Ya, mtu anachukua video Zari Boss Lady sijui anafanya fanyaje, unajua zile. Kwa manake alikuwa anajifanya mwenyewe tu tukasema, kwa sababu alikuwa si labda ni mwanamke na mwanaume wana sex, hapana. Yeye Zari Boss Lady manake alikuwa anajimaliza mwenyewe. Kwa sasa ile bwana imeshakuwa ni pigo sana kwa Zari Boss Lady, na timu Hamisa wanakuwa wanitumia sana, au wale timu Mange Kimambi wanakuwa wanitumia sana, Mange Kimambi mwenyewe anakuwa anitumia sana. Sasa hawa timu Zari Boss Lady leo wakaja wakaizungumzia bwana, baada ya kuona kwamba kule upande wa pili hii tape bwana wameweza kumtumia mtu mmoja anaitwa Ani. Sasa wamekuja na kusema kwamba ni miaka mingapi mmetumia hiyo mmetuma hiyo tape na hakuna kinachofanyika kwa Zari Boss Lady, tena ndo mnazidi kumpa fame, yani kumpa maarufu. Ni miaka mingapi mnaitumia hiyo tape? Anasema kwamba hebu njooni na issue nyingine bwana, kwani huyo Ani ndio Beyonce au ni nani tushtuke? Anasema kwamba wanaompa Zari Boss Lady kazi hawaoni hiyo tape. Anasema mpaka Netflix akafika. We, kwani wenyewe hawakuoni hiyo tape? Anasema huyu pugi wenu tangu aanze eti udangaji, ana miaka 14 mpaka sasa. Hawa wanaume wote aliotembea nao kwamba mpaka sasa amefika wapi? Kwa sababu mpaka kuroga karoga maskini. Hivi huyu young wenu ana gundu gani jamani? Throwbacks zote zipo na zipo sana tu, na siache kuziposti, maana fans wangu wanafurahia kuziona, na kuna wengine walijiunga juzi tu, so kwa hivyo mpaka wawe updated na hawajachoka kama mnavyotaka kuamini mbuzi nyie. Anasema kwamba nyie ndio mnaumia bure na kuripoti akaunti zetu. Sasa kama ni throwbacks ndo zinawauma, mimi nitaposti tena sana, mtupishe huko. Hebu subirini kidogo, amazing ipi na success ipi? Maana hapo kwanza nicheke. Anasema ya kushikwa mauawa na mandevu na kuuza mikorogo na photo au ya photoshoot. Anasema kwamba msisahau kumtumia huyo Ani na mandevu zile voice notes za alichawi lenu likililia ndoa kwa mganga wake. Hatari kweli kweli. Hatari kweli kweli. Huyu hapa akaja akasema kwamba da, hicho kichambo aisee ni hatari. Huyu hapa akaja akasema kwamba vipi bwana, mbona unaonekana umeumia sana? Akaja akasema kwa sababu wanataka kuwa kama Zari Boss Lady lakini hawataweza. Anasema kwamba je, Kim Kardashian je tusemeje? Maana ndo tajiri mkubwa na ana followers kibao. Kila mtu ana past yake. Nashindwa kuelewa kwamba nashindwa kuwaelewa hawa. Wao wanafanya kwamba wao wanafanya kisiri ndo tuwaone wasafi. Wewe mwingine akaja akasema kwamba akina Kim Kardashian wenyewe wana sex tape zao na bado ndo mwanzo na bado ndo kwanza wako gado. Zari Boss Lady ni nani? Walitumia uchawi walishindwa, walichinja hadi paka kama kafara, lakini toto la Kiganda bado liko imara thabiti kama chuma cha pua. Anasema kwamba maana yeye Mungu ndo yuko saidi yake na siku zote hanaga baya na mtu. Hiyo sex tape ya Zari the Boss Lady, kilichomkuta kinaweza kikamkuta mtu yoyote. Maana it was a video call na yule jamaa alikuwa busy kumrekodi mwanzo, kwamba kumrekodi mwanzo, kwamba kumrekodi mwanzo. Anasema sisi wenye tuko kwenye mahusiano, iwe mume wako au boyfriend wako, hiyo yote inaweza kwamba hiyo inaweza ikatokea.
Kwa wale ambao tunatambua kwamba pale ambapo mpenzi wako anakuwa busy, yuko nje ya nchi au sehemu yoyote, basi kuna kuwaga na zile hamu ambazo mtu anakuwa nazo. So anasema kwamba na mwanamume ambaye anajua hali ya mwanamke wake ambaye yuko naye mbali hawezi kuwa busy kumrekodi. Hawezi kuwa busy kumrekodi kwa sababu kwa mtu yoyote inaweza katokea bwana. Sema ukipatana na mwanaume fala tu ndo anaweza akafanya huo upuuzi. So wacha waisambaze, but wao wawe makini, maana wakipatwa kwenye fumanizi wapigwe na kurekodiwa na wadhalilishwe wakiwa uchi. Si ndo wanapenda wanaume za watu na kutakia wengine mabaya, na wajue hata voice note za huyo mdangaji wao za kuwa kwamba akiwa kwa mganga akililia ndoa tuko nazo. Mchawi wa dunia nzima huyo. Hatari kweli kweli. Huyo akaja akasema kwamba uko na video unitumie. Eti uko na hiyo video ya Zari Boss Lady unitumie, wamemwambia aliyeandika kwa machungu. Akasema kwamba do you think mimi ni mpumbavu kiasi hicho kwamba naweza nikashare video ya mwanamke wenzangu hata ya Tiwa Savage tu? Sikuwahi kumtumia mtu yoyote. Nilivyoipata sembuse Zari Boss Lady, we fala nini? Hebu nenda ukaombeombe huko kwa Timpugi wenzako. Shanzi kabisa wewe. Yakaja akasema hello, wacha hasira sweetheart. I'm Team Zari always. Anasema Pugi Aisha ni broko mimi kwenye kila akaunti yake. Huyu akaja akasema kwamba wao wanachukia sana kumuona Zari Boss Lady amefika mpaka Netflix. Bila kuona zile background zake alizokuwa anazifanya. Anasema kwamba wanataka pia hata timu Hamisa, wanataka pia hata Hamisa Mobetto afike huko, lakini haiwezekani tena. Hatari kweli kweli. Mambo ni mazito, mambo ni fire. Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.